Watu 142 ni wengi sana katika maisha ya binadamu. Watu wanaokaa wawili, watatu, wanne, changamoto zinakuwa nyingi sana. Lakini nyinyi tangu tarehe 24 Januari 2022 hadi sasa 142 hamjapungua, mmebaki vile vile. Hongereni sana. Naamini kwa uzinduzi huu tukija kukutana tena tunaweza tukakuta tuko zaidi ya 240. Na kwa nafasi hii niendelee kushauri na kuwasihi wale wengine ambao wamekaa pasipokuwa sehemu ya vikundi hivi waweze kujiunga ili na wao waweze kurahisisha, lakini pili kuungana na wenzao katika kutekeleza majukumu ya kila siku, katika kutatua shida ndogo ndogo ambazo zitakuwa zinatatuliwa kwa ukubwa wa kikundi. Ukiwa peke yako ni ngumu sana kufanikiwa. Waswahili wanasema ukitaka ufike haraka nenda mwenyewe, lakini ukitaka ufike mbali nenda na wenzako. Mimi nataka niende na Farijika Group ili tuweze kufika mbali kimaendeleo ndani ya kata Sandali. Farijika Group, lugha za kisasa mnaupiga mwingi kama vile Rais mama kipenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyopiga mwingi, lakini mnaupiga mwingi kama vile Simba Sports inavyopiga mwingi na kutangaza timu. Mmeweza kulea vikundi vimestawishwa, mmekuwa tofauti na Mayele, wamepewa ng'ombe juzi amekufa pale Jangwani, wameshindwa kupona. Nawapongeza sana kwa sababu ukianzisha kikundi lazima ukilee kiweze kusimama. Watu wamepewa ng'ombe juzi na wamekufa. Kwa hiyo ni sehemu ya kujifunza namna gani twende. Lakini kikubwa niendelee kuwapongeza kwa mafanikio makubwa. Mafanikio yenu mmejaribu kueleza kwenye risala, mmeongea mengi, lakini kabla sijaja kwenye kujibu risala, labda nizungumze utekelezaji tu wa ilani wa kila siku wa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu kina mama, tunaelekea kwenye sensa mwezi wa 8. Yako makundi mbalimbali ambayo yanapaswa kufikiwa, na sisi ni wajibu wetu kutoa elimu ya sensa kwenu, ili nyinyi mkiwa na elimu, nyumba zetu zote na familia zetu zitakuwa zimeelimika na kujua umuhimu wa sensa. Nchi yetu ili iweze kupanga mipango ya kuwafikia kwenye huduma, lazima ijue idadi ya wananchi alio nao, lazima ijue makazi yetu yalivyo, na ili kuweza kufanya hilo ndipo inakuja zoezi la sensa kila baada ya miaka 10. Tulifanya sensa 2012, sasa sensa iko 2022. Wajibu wetu sisi ni kuhamasishana, ni kuhakikisha kila mtu amehesabiwa, awe na mahitaji maalum, awe na ulemavu, awe na namna yoyote, huyo ana haki ya kuhesabiwa ili kujulikana kwa ajili ya kutoa huduma za nchi hii. Wako watu wana imani potofu wakiamini kwamba sensa wakihesabiwa labda inakuwa na shida. Sensa ni kwa faida yetu. Kwa mfano, sisi kama kata Sandali tukijulikana kwamba tuko watu zaidi ya 100,000, huduma tunazopewa kwa sasa ambao kwa sensa ya mwaka 2012 tulikuwa 54,000, manake tutakuwa tunajipunja sisi. Kwa hiyo lazima tusimame, tuhesabiwe, tujulikane, ili kama tulikuwa tunatumia zahanati tuweze kutoka kwenye zahanati kwenda kwenye kituo cha afya, kwa sababu idadi yetu inaturuhusu kufika huko. Niwape moyo, niwatie moyo, niwape baki kwenu, mhamasishe kila mtu aweze kuhudhuria na kushiriki na kutoa ushirikiano kwenye sensa ya makazi na watu katika mwaka huu, ili tuweze kuwa sehemu ya kujulikana na mipango ya nchi iweze kufikiwa na rasilimali za nchi ziweze kufikiwa kwa usawa kutokana na idadi yetu. Lakini zaidi pia niendelee kusisitiza, ingawa hata kwenye risala yenu mmesema ziko fursa nyingi kwenye serikali.
ambazo zinapaswa kuwafikia. Leo nimefurahi kuona jambo hili tangu limeanza, mwenyekiti wa serikali ya mtaa umekuwa bega kwa bega. Naomba usimame kwenye hili na kupongeza sana. Huyu kwa upande wa serikali ndiyo kiungo mkubwa, kiungo muhimu anayeweza kucheza mpira kama Clatous Chama akaweza kuisambaza timu ikafanya mafanikio. Huyu tumtumie kwa namna yoyote ili fursa zote za kiserikali ziweze kuwafikia Farijika Group. Farijika Group kwangu mimi mtakuwa wa kwanza kunufaika na fursa yoyote itakayokuja ndani ya kata Sandali. Mmekuwa watu ambao mmekusanyika na nje na hapa, hata katika risala mliyosema nitakayoyasema kwa faida ya Farijika, namna mlivyonikonga moyo wangu ili tumefikia. Lakini kikubwa umeongelea kuhusu mikopo ya 10% ambayo kwenye manispaa zetu zinatenga hiyo kwa mujibu wa sheria na kanuni za serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inavyoonyesha kujali wananchi. Chama cha Mapinduzi kwa kupitia serikali yake ilisema kila halmashauri itenge 10% kwa ajili ya makundi matatu: wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini wakina baba walitengwa kwa sababu ya tabia zao. Ukimpa 20 anaonga 15 na baki na 5. Lakini mama ukimpa 20 itatumika yote kwa familia, hata baba aliyeonga 15. Ndio maana tukawazingatia sana. Kwa hiyo mjipongeze kwa imani mliopewa ili muweze kulea familia zetu. Hii mikopo ipo, lakini ina taratibu ambazo leo nilitegemea hata afisa maendeleo wa kata au sehemu ya kuongea na nyinyi, kwa sababu hayo ndiyo maeneo yake ya kuweza kuelimisha pale mnapokutanika watu wa namna hii. Ustawi wa jamii, nadhani upokee salamu kwa mama maendeleo. Vikundi kama hivi vikikaa ni sehemu ya yeye kuwepo kama wewe ulivyo hapa, ili aweze kuwaelimisha, aweze kuwaambia fursa tulizo nazo, kama vile ulivyotoa elimu ya bima iliyoboreshwa ya afya ambayo familia ikilipa shilingi 40,000 kwa 150,000 inapunguza zile kero za kuweza kwenda kutibiwa na ukalipa pesa nyingi. Na pia ziko bima za vikundi ambazo bado nyinyi mna haki za kuweza kwenda kwenye bima hizo, kwa sababu tayari vikundi vyenu vimesajiliwa, bima hizo zitawasaidia. Lakini kwa kuwa kwenye risala yenu mmeomba kupata changamoto ya kutokuwa na mafunzo, nadhani leo ni ahidi Kubalika Foundation tutaandaa mafunzo rasmi ambayo yatahusanisha yale yote mnayotaka ili muweze kuyapata kwa ufasaha zaidi.